Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema mchakato wa kupata vifaa vya kukarabati mashine za kuandikisha wapiga kura kwa mfumo wa kielektroniki na vifaa kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura umekamilika. Mkurugenzi wa NEC Dr. Athumani Kihamia amesema hayo katika mkutano maalum na viongozi wa vyama vya siasa kujadili kanuni ya uboreshaji daftari la kudumu la mpiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mkutano huo pia umetumika kuwafahamisha viongozi hao kuwa tume imeshakamilisha jukumu lake la kuhuisha na kuboresha kanuni ambazo ziliandaliwa chini ya sheria mbili za uchaguzi za mwaka 2008. Estabela Malisa anatuarifu zaidi.
Mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Dr. Athumani Kihamia amebainisha baada ya mapitio ya kanuni ya sheria ya taifa ya uchaguzi na ile ya serikali za mitaa sura namba 292 vinaipa mamlaka tume hiyo kuandaa kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Hizi kanuni sio za uchaguzi, ni za uboreshaji. Uboreshaji ni mchakato mmojawapo wa kuwezesha uchaguzi ufanyike vile unavyotakikana. Lakini uboreshaji ni uboreshaji, uchaguzi ni uchaguzi.
Mbali na Tume ya Uchaguzi kuwakutanisha vyama vya siasa hapa kujadili kanuni ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, vilevile mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi amebainisha vituo vilivyoongezwa na vilivyobadilishwa matumizi yake ili kuboresha uchaguzi ujao mkuu wa mwaka 2020. Vituo hivyo vimeongezwa hadi kufikia 37,407 kutoka vile vya mwaka 2015 ambavyo vilikuwa ni vituo 36,549.
Tume imejiwekea sera kwamba angalau kila kijiji, kila mtaa, kama ni mjini, basi angalau uwe na kituo cha kujiandikisha ili kuepusha usumbufu walioupata katika uandikishwaji kabla ya uchaguzi mkuu wa 2015.
Nao baadhi ya viongozi wakatoa maoni yao juu ya kanuni hizo ili kuboresha na kurahisisha uchaguzi kuwa mzuri.
Endapo utalichapisha hilo daftari na ukawa nalo ni kosa. Unaona? Sasa sijui utapigaje kampeni, kwa sababu utawajuaje watu ambao ni wanakuja kukupigia kura?
Hizi taarifa za kanuni mara kwa mara ziwe zinatufikia mapema kwa ajili ya maandalizi kama chama na kuangalia maeneo gani ambayo kama chama tunaweza tukachangia vizuri kulikoni kwenye mkutano kama huu.
Na sasa hivi tunaona hata katika uboreshaji wa daftari kuna baadhi ya mambo ambayo yatakwenda kupelekea kwamba tutakuwa na daftari ambalo litakuwa linakidhi mahitaji ya Watanzania.
Tume ya Uchaguzi pia imejipanga kutoa elimu ya mpiga kura kwa njia mbalimbali, ikiwemo kwa kutumia vyombo vya habari, machapisho mbalimbali, mitandao ya kijamii, gari la matangazo na kushirikiana na wadau kutoa vibali kwa asasi za kiraia ili zishiriki kutoa elimu hiyo. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.